Ni mkutano uliokuwa umeandaliwa katika afisi za Tume ya Utekelezaji wa Katiba CIC, ajenda yao ikiwa kukamilisha mazungumzo kuhusu kanuni zitakazowezesha sheria ya uongozi na uadilifu kutekelezwa kikamilifu. Na iwapo kanuni hii itapitishwa na bunge, maafisa wote wa umma watalazimika kuomba idhini kutoka kwa tume ya kupambana na ufisadi. Ni kanuni ambayo inalenga kupunguza visa vya ukwepaji wa kodi na ulanguzi wa fedha. Maafisa hao watalazimika kutoa sababu tosha ya kufungua akaunti ya benki nje ya nchi, na iwapo watapewa idhini, basi akaunti hizo hazifai kutumika kwa sababu nyingine yoyote ila sababu iliyotolewa.
Before we had the regulations, there were limitations. And we saw public officers themselves coming out, especially people serving in foreign missions, saying, "Guide me, because this is what the Constitution says, but I don't have forms. I don't know how to apply. Guide me about how to do it." That's what we are doing.
Kanuni nyingine ni kuhusu mgongano wowote baina ya afisa wa serikali na wajibu wake. Afisa yoyote atatakiwa kutangaza mgongano wowote alionao katika zabuni au kandarasi zozote zinazotolewa. Kanuni hii ikiwa inalenga vilevile wanasiasa bungeni na hata katika serikali za kaunti. Kuambatana na kanuni hii, wabunge watatakiwa kutangaza wazi mgongano wowote walionao kuhusu mjadala, biashara au mazungumzo yoyote ambayo yanahusu swala lolote lile linalojadiliwa. Haya yanajiri huku kukiibuka ripoti za wabunge na hata wanachama wa kaunti kujipatia zabuni na kandarasi mbalimbali kinyume cha sheria. Vilevile maafisa wa umma hawatakiwi kupokea zawadi zozote za kifedha, na pale wanapopokea zawadi ambazo si za kifedha wanatakiwa kuziwasilisha kwa afisi wanazohudumu. Hii ni iwapo thamani yake ni chini ya shilingi 20,000.
This is meant to again put more accountability in public service. It would be interesting to see some formidable opposition.
Kanuni hizo sasa zitawasilishwa kwa mkuu wa sheria Githu Muigai kabla ya kuwasilishwa bungeni kwa mjadala. Swali hapa likiwa iwapo bunge litakubali kupitisha sheria hii jinsi ilivyo. Esther Kahumbi, Citizen Nipashe.